Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na mstari wake wa 21. Kama umekuja na Biblia yako, fungua pamoja na mimi kitabu cha Mathayo sura ya 21, sura ya kwanza na mstari wa 21. Maandiko yanasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Inua mkono wako mmoja nishukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu, kaseme nasi tena kwa viwango tukakuelewa zaidi ya ambavyo Bwana tumeweza kukuelewa. Katika jina lenye mamlaka na nguvu la Yesu, ninaomba nikiamini, sema amen. Sema tena amen. Nimesoma maandiko mazuri sana, ninaomba unipe dakika chache nikaone na kuelewa. Ninashukuru Bwana ya kwamba leo kuna kamera za kutosha. Nilikuwa nawaza ujumbe kama huu, pastor, unawezaje ukapotea? Unajua kuna kuhubiri Injili, alafu kuna ujumbe unaobeba Injili ya Yesu. Haleluya. Watu tajarika, mngenielewa, mngeitikia amen. Yaani kuna kuhubiri Injili, yaani unahubiri watu waokoke, alafu kuna ujumbe wa Injili. Haleluya. Unaweza ukazunguka sokoni unawaambia watu Yesu anaokoa, Yesu ni Bwana, Yesu anaponya. Hiyo ni Injili, unahubiri Injili, lakini kuna ujumbe, haleluya, unaohusu Injili. Yaani umenyoka, haujapinda mlango, uko sawa sawa. Na jioni ya leo nimesoma maandiko mazuri sana, yanasema Yesu ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Ni Yesu peke yake anayeweza okoa watu na dhambi zao. Wako madaktari wamesomea mifupa, yaani yeye akiangalia mifupa anajua mfupa utaungika, huu hautaungika. They are very special, yani they are professional, wamekuburu hapo, wanajua mifupa. Wakisema kata mguu, mguu unakatwa. Hata useme na upenda, wanasema dokta wa mifupa amesema lazima mguu ukatwe. Wako madaktari wa operation, hata useme ndakunywa dawa uvimbe uondoke, dokta wa operation akisema hiyo ni operation, hakuna mtu anakataa, hakuna tabibu anakataa. Bwana dokta mwenye cheo hicho amesema wewe lazima tuchane tumbo, amesomea hicho. Wako wataalamu wa majengo. Hapa tulipokuwa tunapitaga hapa palikuwa kama kichuguu hapa, hata usingeweza amini miaka 3 iliyopita, miaka 2 iliyopita, ukaambiwa hapo kuna nyumba zitakaa ghorofa, ungekataa. Lakini wako wataalamu waliobobea. Haleluya. Wamebobea ujenzi, wakakiona kichuguu, lakini ndani ya kichuguu wakayaona magorofa, wakaziona apartment, wakasema hapa tunaweza tukajenga nyumba za kutosha, zaidi ya nyumba 20 zinatokea hapa. Wamesomea hiyo, mwanangu, usibishane nao. Angalia leo nyumba zimejengwa, pumbavu. Huwezi amini, ndio pale watu walikuwa wanakojoa kojoa, leo nyumba zimejengwa. Kuna mtu alisomea hiyo kazi, amezamia hiyo kazi, hataenda kwenye misitu anaziona nyumba. Na leo namhubiri mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Yeye peke yake ni daktari, amebobea kushinda na kutengeneza na kuokoa wanadamu. Ana dhambi, unaweza acha mke kwa sababu ya dhambi, lakini Yesu aliye hai, yeye peke yake anayo dawa ya dhambi. Hakuna daktari anayo dawa, hakuna profesa anayo dawa, hakuna mtu mwenye hiyo dawa. Yuko mwanaume mmoja aitwa Yesu, na yeye peke yake ni daktari bingwa wa kuondoa dhambi kwenye maisha ya watu. Ndio maana nimesimama mbele yako leo, ninatangaza kwa Jina la Yesu, dhambi yako haitakuwa, haitakuwa, haina haki ya kukuua, kwa sababu yupo mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Yeye peke yake ni tofauti na Yohana, ni tofauti na Elia, ni tofauti na Elisha, ni tofauti na Paulo. Yeye amebobea kwenye kuwaponya watu na dhambi zao. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Hakuna paroko aliye na dawa ya dhambi, hakuna kipaimara chenye dawa ya dhambi. Yuko mmoja anaitwa Yesu. Nilipokutana naye nikaacha ganja mwanangu, nikaacha msiba, nikaacha majani. Leo ni kama kabunge kadogo hivi, yani nimependeza mwanangu, na Mungu alivyoniumba niko handsome, yani navutia hatari kwa sababu ya mwanaume mmoja anaitwa Yesu aliye hai. Kama kuna mtu ananielewa, shangilia jina kidogo la Yesu aliye hai. Wangapi wanasema chapa, tunataka dawa, dawa ya dhambi anayo Yesu, dawa ya laana anayo Yesu. Hakuna aposto, hakuna mtume, hakuna nabii mwenye dawa zaidi ya Yesu. Unataka uache ulevi? Leo yuko hapa Yesu, yeye peke yake anaweza kukuponya, ukaponyeka, ukatakasika, ukaoshwa. Ninatangaza hakuna malipo, dhambi itakuacha. Ikikuacha dhambi, kibali chako kitaonekana. Wewe ni mzuri, lakini dhambi imekufunika. Wewe unapendeza, lakini dhambi imekuchakaza. Wewe unaweza olewa, lakini dhambi imekupausha. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu, yeye peke yake. Nampenda kwa sura, nampenda kwa majina, anampenda kwa tabia. Anaweza ponya dhambi zako. Hauhitaji jina jipya, unahitaji dawa ya Yesu aliye hai. Ikiingia hiyo dawa, dhambi zinaondoka. Wangapi wanasema chapa, tunataka kibali? Unataka kibali? Dhambi inaondoa kibali. Unataka kibali? Dhambi inaondoa kibali. Pokea hiyo neema leo ya Yesu aliye hai. Ikiondoka dhambi, you are a super. I don't care where you are coming on. Lakini dhambi ikiondoka, you are a super. Yesu akiondoa dhambi, wewe utapokelewa na mikono iliyokukataa itakupokea. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Wangapi wanasema chapa, tunapokea hiyo neema? Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Watu hawataki sura, wanataka sura takatifu. Watu hawataki mke, wanataka mke mtakatifu. Watu hawataki pasta, wanataka pasta mtakatifu. Watu hawataki aposto, wanataka aposto mtakatifu. Pokea hiyo neema ya kuondolewa dhambi zako. Injili ya utaisikia kwenye redio, injili ya aina hiyo utaisikia kwenye TV, injili ya aina hiyo utaisikia mitandaoni, utaisikia leo kwenye madhabahu iliyonyoka. Dhambi inaua, lakini Yesu anayo dawa ya dhambi zako. Kama unanielewa, shangilia jina lenye power, jina la Yesu. Ikiondoka dhambi, milango yako ya kufanikiwa ipo, milango yako ya kunyanyuka ipo. Ikiondoka dhambi, mume wa kukuoa yupo, nasema yupo.
Hallelujah. Yes.
Kaweke vizuri mwanangu, kasichafuke. Kaweke vizuri mwanangu. Hapa si niko poa? Haleluya. Hapa si bado nimependeza? Haleluya. Ikiondoka dhambi, kuna watu watakuelewa. Leo wanakukataa. Kuna dada alinikataa, nikasema nataka kukuoa, akasema ndikuejigwa na wakwesa makambo, yani siolewi na wauza bangi, macho yako bangi, unaiba mbuzi za watu kijijini. Akanichambua anavyoweza, akanikataa, akasema macho yako yanatisha, mwakujoba kwa mama. Nikamwambia mama nikuejigwa na wakwesa makambo, yani siolewi na wavuta bangi.
Ikapita miaka 5 mwanangu akaenda Zambia kusalimia ndugu zake, alafu akarudi kutoka Zambia, anapita sokoni Mabatini, anakuta jamaa mmoja anahubiri Yesu, amevaa suruali kubwa utafikiri lile la kukamulia unga la mashineni, huku kubwa mwanangu, na huku kubwa, nimepiga mkanda utafikiri kiuno kinataka kihame, tai ndefu mpaka nyuma inaonekana, nimeshika, anasema Yesu ni Bwana. Anaangalia hereni kwenye masikio hazipo, anaangalia panki ya Shabaransi haipo. Wewe unatuona leo Yesu tayari ametuosha. Nilikuwa navaa hereni mwanangu, nina karikiti kichwani, yani naimba nyimbo za Shabaransi nafikiri nimezaliwa Jamaika. Shabaransi tingalingali adesasi puyaka puyaka, utafikiri wewe ni Mjamaika, kumbe Mnyakyusa tu, ila bangi zimekupeleka. Unaimba nyimbo zote za Shabaransi. Leo jina la Jehova lenye mamlaka na neema leo limetuokoa. Tumebadilika, tumegeuka, tumenyanyuka. Wangapi wanasema chapa? Tunapokea hiyo neema ya kuondolewa dhambi. Dhambi ikiondoka, wewe sio wa kawaida. Dhambi ikiondoka, you are so special. Dhambi ikiondoka, waliokukataa watakutafuta, yani watakutafuta. Dada kaniangalia kisogo, akakuta ni cha kwangu, akakimbia kwa mama yake, akasema mama, nindile pa sokoni, nimepita sokoni nomwayejo mikoromberera, nimemkuta mmoja anahubiri ikufana ngati mwana wa Mwaifunga ujurisia makambo, anafanana na mtoto wa Mwaifunga aliyekuwa anauza bangi. Mama yake akasema jojo ujo hawatapindwike, yani ni yeye eti ameokoka. Dada akavutiwa kuolewa na mimi, ana sura ya bangi imeondoka. Dhambi ikiondoka, you are so special. Dhambi ikiondoka, wewe ni wa thamani, wewe ni wa pekee.
Ikiondoka dhambi,
Hata uwe mweusi kama Azizi Ki utaolewa.
Sijui kama kuna Mnyiramba ananielewa hapa.
Nasema dhambi ikiondoka, wewe unavutia, lakini dhambi imekutia doa, na hilo doa aliondoki kwa kipaimara, aliondoki kwa komunio, aliondoki kwa ubatizo, aliondoki kwa maombi ya aposto, aliondoki kwa maombi ya mtume, aliondoki kwa maombi ya nabii. Hiyo inaondoka kwa mwanaume mmoja. Mathayo 1:21, watoto wachanjarika, mnanichanja chanja. Wangapi wanasema chapa, tunakuchanja chanja. Pokea hiyo neema ya kuchanjarika kwa jina la Yesu. Wasikuone wewe, waione neema ya Yesu aliye hai, wasione urefu wa mwaka jana. Nasikia kuhubiri hapa, sijui kama kuna mtu ananielewa. Sitaki kushuka huko, nataka nizifaidi kamera hapa, sijui kama unanielewa. Pokea hiyo neema, ikiondoka dhambi nyota yako itang'aa. Pokea hiyo neema, ikiondoka dhambi nuksi itaondoka. Hebu sema nuksi, sema nuksi, yani nuksi, yani kukataliwa. Hata uwe mrembo wanakukataa, hata uwe na shepo wanakukataa. Hiyo ni nuksi. Ikiondoka dhambi, nuksi inaondoka kwa jina la Yesu. Ayayaya, nihubiri nisihubiri, nipasue nisipasue, pokea hiyo neema, dhambi iondoke. Hata hela zinachukia mwenye dhambi, hata hela zinachukia aliye na dhambi, hata hela.
Nakumbuka siku moja niko nyumbani, wakaja majirani kama wote, wakamkuta mama na baba wamekaa nyumbani, wakasema tuiviligwe mbele, tumeibiwa mbuzi. Na kusema ukweli, ile mbuzi sikuiba. Naongea ukweli, na pasta yuko pale na Jennifer yuko pale. Kweli nilikuwa mwizi, lakini ile ya siku ile sikuiba.
Wakasema Mwaifungu mwanako ibili mbele, mtoto wako ameiba mbuzi.
Baba akasema tongure taasisi. Yani baba hata Kuuliza mbuzi wa rangi gani, ameibwa saa ngapi, akapiga tiki. Usicheze na dhambi. Dhambi inaweza ikakufirigisi, ukafirigisika. Watu wakikuona hawakuoni ulivyo,
wanaiona sura ya dhambi. Lakini nimepakwa mafuta jioni ya leo, sijui kama unanielewa. Hiyo dhambi yako itakuacha, hiyo dhambi yako itaondoka, hiyo nuksi yako itaondoka. Kama unanielewa, shangilia kidogo kwa jina lenye power.
Nafika mwanangu, kifua kimenyanyuka hivi. Naingia humu, niingie ghetto niende kuangalia video.
Baba ananiuliza, simama. Ujisi mbele ya watu, rudisha mbuzi.
Nikasema baba, mbuzi gani? Baba akasema kunyangalia, unanichezea? Unanifanya sina akili. Kuna mtu kijijini hapa naiba kama wewe. Angalia shetani anavyonyanyasa watu. Eti mimi nilikuwa mwizi. Nimevaa kiatu cha 150,000. Laki. Eti nilikuwa mwizi. Hizi gharama ya mbuzi. Shetani anachakaza, Shetani anapausha. Nikasema baba, unengega sijachukua. Akasema usinifanye sina akili. Ujije mbele, yani kusema kweli ilikuwa mbuzi, lakini ile mbuzi sikuiba. Kwa niliondoka natingisha kichwa, sijaiba, natoa wapi mbuzi? Sielewi imeibiwa wapi,
ila wanajua tu kuna jamaa. Kwa nini dhambi ina kawaida ya kukupa nuksi? Yaani unakataliwa hata kama hujafanya wewe, wanaona umefanya wewe. Kwa jina la Yesu aliye hai, ikiondoka dhambi, nyota yako, nasema nyota yako itang'aa, nyota yako kwa jina la Yesu aliye hai. Acha neema hii ikashuke kwenye maisha yako na nyota yako ikang'aa kwa dhambi yako kuondoka. Wangapi wanasema chapa, tunapokea hiyo neema. Hata kama ulikuwa hujawahi pendeka, utapendeka. Kama ulikuwa hujawahi aminika, utaaminika. Kama ulikuwa hujawahi heshimika, utaheshimika. Kama ulikuwa hujawahi tambuliwa jina lako, litatambuliwa jina lako. Ikiondoka dhambi, na mwanaume mmoja anaitwa Yesu, yeye peke yake, kwake dhambi zinaondoka. Isaya 1:18, hata ziwe nyekundu zitakuwa nyeupe kwa Yesu aliye hai. Yeye peke yake, ninatangaza utasamehewa. Oh, utasamehewa. Ukisamehewa sura itabadilika, afya itabadilika, kuongea kutabadilika. Hata uvae nguo iliyopauka, sura yako haitapauka. Hata uvae nguo iliyochoka, sura yako haitachoka. Hata uishie la saba kama chapa, sura yako haitachoka. Pokea hiyo neema. Watoto wachanjarika, mnanielewa? Wangapi wanasema chapa, tunapokea hiyo neema. Dhambi ikiondoka, utaketishwa na wakuu. Dhambi ikiondoka, kuna kawaida pastor. Dhambi ikiondoka, unaketishwa na wakuu. Na leo nimepigiwa simu na Swai, yani Pastor Swai wa Kinondoni, mimi muuza bangi mwizi. Na leo nimepigiwa simu na Swai, alafu tuna negotiate. We make a negotiation. What we can do, can we analyze the date, how it can be? Are you going to be around chapa? Babangu akifufuka na kufa tena, maana alijua nitafia jela. Kumbe Yesu akitokea, nyota zinawaka. Acha nyota yako ikawake kwa jina la Yesu. Hata kama aliyekuroga alikufa, nyota yako ikawake kwa damu ya Yesu. Sijui kama unanielewa. Shangilia kidogo tu, shangilia kidogo tu. Jina lenye power la Yesu aliye hai. Wiki ijayo naenda Kigoma mwanangu, na siendi na adventure, naruka na ndege pumbavu zao shetani. Sijui kama unanielewa. Aliyekuwa anauza bangi leo anasafirishwa kwa ndege. Unakataa Yesu, unataka nini? Tukupe pilau? Mshamba we, pilau inaisha siku moja. Pokea Yesu, yeye peke yake.
Shangilia jina lenye pawa, jina la Yesu peke yake. Akikuwasha umewaka. Haleluya. Nataka tuhubiri pamoja. Akikuwasha unawaka, akikuwasha unawaka, akikunyanyua unanyanyuka, akikuinua unainuka, akikutakasa unatakasika, akikuosha unaosheka, akikubali unakubalika. Shangilia jina lenye la Yesu aliye hai. Yeye peke yake anatosha. Yesu aliye hai. Nyota yako itawaka, atakuketisha na wakuu. Unataka usikie kingine? Wangapi wanasema chapa? Tunataka tusikie kingine. Dhambi ikiondoka, nini kitafanyika? Utafanyiwa vitu ambavyo hukustahili. Unapewa vitu havitokani na elimu yako, unapewa cheo hakitokani na uwezo wako, unapewa afya haiendani na chakula unachokula, unapewa afya. Yani chochote unapokea kimepita akili zako, maana Jehova tunayemwabudu hatupi tunavyoendana navyo, anatupa tusivyoendana navyo, anatupa zaidi ya kiwango tulicho nacho. Nimehubiri vizuri sana hapa, sijui kama naweza kurudia. Hatupi tunavyoendana navyo, anatupa vinavyoendana na yeye. Hatupi vinavyoendana na sisi, anatupa vinavyotokana na yeye. Haendi kwenye viwango vyetu, anaenda kwenye viwango vyake. Usiyemtaka anaweza nyanyuka mwanangu, usidharau watu. Kwa Jehova Shama hatuendi kielimu elimu, tunaenda kineema neema. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, ikakupe maisha, ikakupe watu, ikakupe heshima, ikakupe jina, ikakupe misemo. Yaani ukiongea watu wanabarikiwa, yaani ukihubiri watu wanabarikiwa, yaani ukiimba watu wanapona. Wangapi wanasema chapa? Tunapokea hiyo neema, na mimi siizuii. Pokea kwa jina la Yesu. Ikiondoka dhambi, wewe sio wa kawaida. Ikiondoka dhambi, hata uwe na macho chongo, dadangu, utaolewa. Ikiondoka dhambi peke yake,
Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Hauwezi enda kwenye mkutano ukakuta pastor anahubiri hivi. Hawatakwambia Yesu anatoa dhambi. Watakwambia kuna maji ya mikosi, mafuta ya mikosi. They will never tell you when you have Jesus your sins are going to be forgiven. They will never tell you that. Hawatakwambia.
wanataka uwe mateka.
Nikuombe sogea kidogo hapo mbele. Hawawezi wakakuhubiri kwamba wewe una dhambi ndio maana una nuksi. Watakwambia hujashika miguu ya nabii ndio maana una nuksi. Watakwambia hujanunua mafuta ndio maana una nuksi.
Lakini naona mhubiri mpakwa mafuta anaitwa Yesu. Yeye peke yake alipakwa mafuta kuwaweka watu huru. Lazima uwe huru, utoke hapa uwe huru. Ukiwekwa huru, afya yako itaimarika. Magonjwa mengine ni dhambi. Ikiondoka dhambi,
Hautaumwa. Wakati mwingine unahangaika hata kutunza pesa. You cannot keep money when you have sins in your life. Huwezi kutunza pesa mwanangu na una dhambi. Itakupeleka kwenye pombe, itakuonyesha mademu, na mademu hautamaliza mwanangu. Mademu hawaishagi. Wewe ndio utachoka.
Hakuna mtu anayeweza maliza mademu hata tukupe 27,000.
Hautamaliza mademu wewe. Na wanazaliwa kuliko wewe.
Ikiondoka dhambi, hata ukae kwenye mademu 700,
You are going to be safe. Utakuwa salama. Kuna rafiki yangu amenibeba leo akasema mimi nimeanza kukusikia toka mdogo mpaka leo nakuona huko hivi. Kiniangalia kama na 30 hivi. Haleluya. Sio unanielewa vizuri. Ni mkubwa, mkubwa kuliko wewe, mkubwa kuliko wewe, kubwa. Kubwa. Kiniangalia afya yangu, niko poa mwanangu, nikipiga pensi utafikiri naenda kucheza mpira. Niko fresh.
Ikiondoka dhambi, maisha yako yatakuwa sawa. Inamisha kichwa chako, funika macho yako, isikilize nafsi yako. Huenda leo ndio umebahatika kusikia injili hii. Kama kuna mtihani nilifaulu maksi 100 na zaidi ya 100, ni kuchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Haikuwa rahisi. Katikati ya wahuni, katikati ya vibaka na majambazi waliozamia, nikiwa kijana mdogo nikasema Yesu ni Bwana. Ninaanza naye leo, naishi naye. Wakasema utaaibika, nikasema nitaaibika nikiwa na yeye.
Leo wenzangu wote wamekufa, hakuna hata mmoja. Kama kuna mtihani nilifaulu ni kuchagua Yesu. Ukiwa umefunika macho yako,
Wengine ni vijana, hata dhambi hujaijua wewe. Usijaribu dhambi, pokea hii neema leo. Yesu akaingia kwenye maisha yako, wala sio dini. Dini ipo, haina uwezo wa kuondoa dhambi. Dini, wanadini ndio wachawi, wanadini ndio wanaua watu, lakini walio na Yesu maisha yao yanabadilika. Isikilize nafsi yako kisawa sawa. Leo Yesu aingie kwenye maisha yako, dhambi itaondoka yenyewe. Hautatumia nguvu nyingi kuiondoa, itaondoka yenyewe. Umeinamisha kichwa chako, unasema mhubiri, na mimi niko tayari nipokee hizo baraka. Nyosha tu mkono wako pale ulipo, nyosha juu, alafu mwingine weka kwenye kifua. Nyosha juu, mwingine weka kwenye kifua. Kwa jina la Yesu, ninaiona baraka ya Jehova, ninakiona kibali cha Jehova. Usifumbue macho, usifumbue macho, funika tu macho. Ninaiona baraka ya Yehova, ninaziona madhabahu zinakuacha, ninaiona roho ya kuzimu inakuacha. Inua tu juu, hata ukisogea mbele usishushe. Inua tu juu, ni ishara ya kusarenda, ni ishara ya kusema niko hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Anyosha tu mkono wako, anyosha tu mkono wako, hata kama uliokoka juzi unahisi bado iko shida, nimepakwa mafuta. Mimi ni mwinjilisti original mwanangu, nimepakwa mafuta ya kuwapeleka watu kwa Jehova, ya kuwaingiza watu kwenye ufalme wa Jehova Shama. Hata niende kwenye kijiji chenye wachawi 700, nimepewa neema na Yesu ya kuwapeleka watu kwa Kristo. Nyosha tu mkono wako, hata kama uko mbali unasikia sauti hii, unasema unataka Yesu, anyosha mkono wako, Yesu yupo.
Yesu yupo. Yesu yupo. Ukiwa umenyosha mkono wako, nifuatishe maneno haya. Sema Bwana Yesu. Ongea kwa nguvu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, siku ya leo nimekusikia,
Siku ya leo nimekusikia.
Unirehemu
unirehemu.
Unirehemu na kunihurumia.
na kunihurumia. Kuanzia leo ninakupokea moyoni mwangu, nisamehe dhambi zangu zote, nihurumie makosa yangu yote.
Kuanzia leo ninakupokea moyoni mwangu, nisamehe dhambi zangu zote, nihurumie makosa yangu.
Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nyosha na huo mkono mwingine, nyosha na huo mkono mwingine, nyosha na huo mkono mwingine. Tulia tu namna hiyo, tulia tu namna hiyo. Kuna nguvu ya Mungu itakugusa, kuna nguvu ya Mungu itakugusa.
Kwa jina la Yesu. Kuna amani hujawahi kuwa nayo.